Na mimi nataka kuuliza, kwa sababu nilisikia rais akiomba msamaha, na mimi siwezi msamehea, siwezi msamehea, na niko kanisani, mniruhusu. Mimi siwezi samehea mtu hajasema ameomba ruhusa kwa sababu ya nini, ameomba msamaha kwa sababu ya nini. Mimi ni Mkatoliki. Wakati tunaenda kusema dhambi zetu, kwanza tunasema mimi naomba msamaha kwa sababu nimeabduct Billy Mwangi nikamtoa kwa familia yake. Wewe ukisema usamehewe au kutuambia unataka kusamehewa kitu gani? Hujatuambia ni bibi ya wenyewe umeiba. Hujatuambia wewe umeiba pesa ngapi za Kenya yetu na utarudisha. Umeua Gen Z wangapi? Wewe unasema tu usamehewe. Hatutakusamehea kwa sababu hiyo apology yako it is not genuine. Haujasema tukusamehee kwa sababu ya kufukuza mtu ambaye alifanya upate kura huku, na unasema tukusamehee. Ashamed last week. Mimi nimekaa bunge, nimepanga maneno ya kutetea watu yangu ya Embu, maneno ya budget, maneno ya finance bill ambayo inakuja na imefichwa ndani vitu ambazo hatutaki. Lakini mswada ya kwanza ile inaanguka katika bunge ya kitaifa ni mswada ya kudiscuss Riggy G. Na tunachukua 2 hours kudiscuss Riggy G ambaye watu kama Ichung'wah walikuwa wanasema atasahaulika na wiki mbili. Tukaketi bunge kuongea maneno yako Riggy G, ati umechochea Wakenya. Mimi nataka kurudia ile maneno wewe ulisema. Riggy G alisema vizuri, na hii mulikwe kabisa kwa sababu kila mtu anasema the same. Alisema ya kwamba IEBC ikicheza na election za 2027, maneno ya 2007 ikitakuwa kama Christmas, kwa sababu ni IEBC pekee inaweza fanya election zetu zikuwe sawa sawa. Mimi nataka kusema na nirudie tena, mkicheza na election za 2027, mkileta ukarabati hiyo mnasema mtaleta katika maneno ya election ya 2027, hii maneno ya 2007 itakuwa kama Christmas, kwa sababu tunataka haki na tunataka elections za wananchi zikuwe sawa sawa.